Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady, Mzee Hassani ambaye ni baba yake na Zarina, pamoja na ndugu wa Zari the Boss Lady. Juma Lokole amekuja kutia neno kwenye video hii, kwenye picha hii ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Baada ya Juma Lokole kutia neno lake, mashabiki mbalimbali wameandika maoni yao mengi sana na amekuja kuuliza swali ambalo hakika limenifurahisha, hakika limenichekesha sana. Swali hilo hebu tulinukuu, alafu tutakuja tutazame nini Juma Lokole aliandika baada ya kuposti video hiyo. Kuna mdada hapa alikuja akakomenti kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole akisema kwamba this holiday kila mtu alienda kwao, Zari alienda kwao, kina Tiffah na Nillan pia wakaenda kwao. In short kila mtu akaenda kwa baba yake. In short kila mtu alienda kwa baba yake. Je, Diamond Platnumz alienda kwa nani? Unaambiwa kwenye sikukuu hii kila mtu ameenda kwao. Kitazama Tiffah alienda kwao, mimi nimeenda kwetu, lakini pia Zarina yuko kwao. Je, Diamond Platnumz alienda? In short wako kwa baba zao. Je, Diamond Platnumz alienda kwa Mzee Abdul au la hasha? Lakini Juma Lokole bana, yeye alikuja tu akatia neno lake fulani hivi akisema kwamba Juma Lokole alikuja akasema kwamba Zari is a boss lady, Zarina kafanana na baba yake kweli. Juma amekubali kwamba Zari is a boss lady amefanana na baba yake, lakini baada ya kuandika ujumbe huo baadhi ya mashabiki na wao walikuja kuendelea kuandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba mbona rangi zao tofauti au kitaulo kinahusika? Mbona rangi ya baba na mtoto ni tofauti au hapo kitaulo kinahusika? Lakini huyu akaja akasema kwamba huwa anajiuliza Zari mweupe, ndugu zake weusi, watoto wake weusi, katoa wapi huo weupe? Unaambiwa huwa anajiuliza sana. Zari is a boss lady ni mweupe, ndugu zake ni weusi, watoto wake weusi, katoa wapi huo weupe? Zarina, eti umetoa wapi huo weupe? Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani mama yake ulimuona si ni chotara? Lakini mama yake ni fuska wa Kihindi na alikuwa mweupe kweli kweli. Mama Zari unaambiwa alitoa rangi kwa mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini yeye ni yeye tu, dada zake mbona hawakutoa rangi kwa mama? Yeye ni yeye tu, dada zake mbona hawakutoa rangi kwa mama? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba achana na Zari, kuna hiyo pisi hapo pembeni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani huyu dada nampenda, ingekuwa ni amri yangu ningemwambia Diamond Platnumz amuoe kwa kweli. Anampenda sana, anampenda sana Zari the Boss Lady. Laiti kama ingekuwa ni amri yake basi tungeona Zarina akifunga ndoa na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama mimi jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama Diamond na baba yake, kama Diamond na baba yake wanavyofanana kwa kweli. Lakini kafanana na binti yake huyo, du, copy and paste, lakini wamefanana sana mashallah. Huyu hapa akaja Juma Muongo akaweka emoji za kucheka, hata hawajafanana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari katoka bomba sana. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba walifanana zamani kabla ya visu. Walifanana zamani, yani zamani walikuwa wanafanana sana, lakini Zari the Boss Lady alivyofanya surgery tu Mambo yalibadilika, mambo yalikuwa tofauti kabisa. Ni chanzo cha kutokufanana zaidi na baba yake kilianzia hapo. Kisa cha kutokufanana zaidi na baba yake kilianzia hapo baada ya Zari the Boss Lady kufanya surgery. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.